Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanielewa ninachozungumza, kwamba mwanadamu ana wakati wa kupanga mipango yake na mipango ya Mungu ni sahihi. Wako watu, hata wewe unanitazama, umepanga mipango mingi, ukajipa 100% ukasahau kwamba yuko Mungu mwenye ukamilisha. Ukipanga wewe na Mungu anapanga. Na unavyopita kwenye matatizo, usiseme kwamba wewe una matatizo makubwa kuliko watu wengine. Na ndio maana Jose Chameleone namuita mimi kuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu wimbo wake Acha Kulia umebeba ufunuo na mafundisho ya kumjenga mtu aliyekata tamaa. Jose Chameleone alipoelezwa matatizo na ule mtu, akamwambia, mpendwa, yamkini Mungu anakujaribu. Ni tofauti na watu wengine warokole. Mlokole akiingia kwenye matatizo, moja kwa moja anakimbilia kulaumu kwamba Mungu au Mungu amemwacha au shetani amejiinua. Lakini Biblia tunaona kwamba kuna watu Mungu aliamua kuwajaribu, lakini walokole wa leo wanaamini wakiingia kwenye matatizo, kwenye changamoto, ni kwamba shetani amejiinua. Sikiza wimbo huu wa Jose Chameleone.
Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea shida fulani, atalifukuzwa kazini na hajui atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida amepata nini, amechoka. Dunia anachoka, acha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Acha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Maisha mbio ni pole, ukipata shida leo usikonde. Wengi wako kama wewe, usijali, acha kulia, ni maisha makali. Tizama kwanza uone kesho, usikonde uwape vichekesho. Maisha itakuwa na matatizo, muombe Mungu atakupa uwezo. Acha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Acha kulia, shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujaribia. Hizo shida usifikirie uko nazo peke yako, labda Mungu anakutendea kesho. Huwezi jua kama leo sio yako. Kwa hiyo masikini usikonde, labda kesho utapata. Mungu alipanga maisha kakaraka, tunapanga na yeye anapanga. Shida za dunia ninakwambia.
Umesikia? Anasema shida ulizonazo usizani unazo peke yako. Mungu anapanga na wewe unapanga. Lakini watu wengi hupanga mipango yao nje ya Mungu. Kuna watu wametumia akili zao kwa 100% wakajiaminisha kabisa, wakajiaminisha kabisa, wakajiaminisha kabisa kwamba mipango yao ni sahihi, wakajiaminisha ya kwamba mipango yao ni sahihi, wakasahau kwamba yuko Mungu mwenye kukamilisha mipango. Sikiliza ndugu yangu, majaribu ulionayo, unaopitia, haunayo peke yako. Mapito ulionayo, wako watu wengine wana mapito makubwa kuliko ya kwako. Pamoja na kwamba unachekwa na marafiki, kuna wengine wanachekwa na ndugu zao, wanachekwa na wake zao, wanachekwa na waume zao. Kwa jaribu ulionalo wewe ni jaribu la kawaida, liko ndani ya uwezo wako, liko ndani ya uwezo wako. Usikate tamaa
Simama, inuka, anza upya. Mungu atakuinua, Mungu atakuwezesha, Mungu atakubariki. Usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo, amen.